Karibu ujifunze kupitia simulizi fupi inayoitwa Mzalendo wa Kweli. Nitalitetea na kulinda taifa langu, e Mungu nisaidie. Hayo yalikuwa ni maneno kutoka kinywani mwa vijana machachali waliokuwa wanakula kiapo kwa ajili ya kulitetea na kulilinda taifa lao mara tu baada ya kumaliza kozi yao ya uaskari. Miongoni mwao alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Kennedy, aliyekuwa anaipenda kazi hiyo kutoka moyoni, akihitaji kupambana na kulitetea taifa lake kama jinsi alivyokula kiapo hicho. Kennedy aliita mama yake na kumfuata mwanae baada tu ya kuweza kumalizika kwa sherehe zile. Na mama, hatimaye ndoto yako uliokuwa ukiota tangu zamani sasa imetimia. Natamani babako angelikuwa bado yuko hai, angefurahi pamoja nasi. Namshukuru Mungu kwamba hajaweza kuninyang'anya wote, ameniachia wewe na leo hii unashuhudia tukio hili. Jeni yuko wapi? Kaka, aliita Jeni mdogo wake na kijana huyu huku akiwa anakuja mbio mbio na kumkumbatia. Kaka jamani, hongera sana, hatimaye na sisi nyumbani kwetu tuna polisi mpaka raha yani. Mawenge sana wewe. Walikumbatiana familia nzima, na wakati huo upande mwingine ilionekana familia ya kitajiri ikiwa imekumbatiana kwa pamoja na kumpongeza kijana wao Isa. Sasa biashara zangu zitaenda salama kabisa. Yaani bila mwingiliano wowote ule. Ilisikika sauti nzito ya mwanaume wa makamo aliyekuwa yuko pembeni ya Isa. Kabisa baba, yaani sasa hivi utafanya biashara zako kwa uhuru kabisa na hakuna polisi yote atakayeweza kuingilia katika hili. Baba Isa alitikisa kichwa chake na kumpongeza mwanae. Baba Isa alitikisa kichwa chake na kumpongeza mwanae. Palipo pambazuka asubuhi na mapema, na Kennedy alionekana nje ya kituo akiwa ameshavalia sare zake za kiaskari na akiwa na tabasamu mwanana likiwa limeandama katika sura yake. Kila askari aliyekuwa anapita karibu naye alimsalimia na kumtolea heshima. Wengi walifurahishwa naye kwani alionekana ni mcheshi na mchangamfu machoni pao. Usijali bwana, kama nilivyoweza kukuahidi kwamba mwanao lazima tu nitampa cheo kikubwa ili na mimi nisisumbuke sana kuhangaika na kesi zako za madawa ya kulevya. Hii ilikuwa ni sauti ya kamishina wa polisi, yani CP Tumaini akiwa anazungumza na babake na Isa. Hapo sawa, sawa kabisa. Yaani mwaka huu lazima pato litapanda, hivyo pia kiasi chako nacho pia lazima kipande pia. Hilo limeeleweka, nalielewa kabisa hilo. CP Tumaini alimjibu babake na Isa. Miezi 9 baadaye. Lakini kamishina msaidizi yani ASP Isa, mimi nilimkamata akiwa na madawa ya kulevya huyu. Na kuelewa sana Inspector Kennedy. Tatizo ni kwamba tu linakuja ushahidi haujaweza kuletwa hapa. Sasa atapelekwaje mahakamani? Sasa ushahidi umeenda wapi wakati mimi niuleta hapa kituoni? Nitajibu swali lako ikiwa mimi sipo ndani ya chumba cha kuhifadhia ushahidi. Aliuliza ASP Isa, yani mkuu wa kituo msaidizi, akiwa anamuuliza Kennedy, na Kennedy alimtizama. Baadaye kidogo alitoka nje ya ofisi ile akiwa analalamika kweli kweli. CP, tuna tatizo kidogo hapa. Sawa, nakuja. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya ASP Isa na mkuu wa kituo yani CP, na alikata simu na kuelekea zake katika ofisi ya mkuu wa kituo. Kesi ndogo kama hizo bwana, unashindwa kweli kuweza kumaliza mwenyewe mpaka uniletee huku mimi, uniletee huku juu? Aliuliza mkuu wa kituo akinamuuliza Isa. Yule jamaa ana kelele sana. Yaani mpaka najuta kwa nini tuliweza kumpatia cheo kikubwa namna ile. Hilo ni tatizo dogo sana. Usijali, nitaweza kulisolve mwenyewe, alijibu mkuu wa kituo. Isa aliondoka zake na kumwacha mkuu wa kituo Tumaini akiwa anapitia faili la Kenny kwa juu juu. Sasa mtoto mwenyewe ana miaka 27 tu, atawezaje kutusumbua watu wenye miaka 50? Kenny aliingia ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo Tumaini baada ya kuitwa. Alitoa heshima kisha akaruhusiwa akae. Kuna kesi nimepata hapa sasa sijaweza kupendezwa nayo kabisa yani. Sasa sijui ni wewe ndo umefanya huu mchezo au ni nani kafanya huu mchezo. Mchezo mchafu kweli kweli yani. Kenny alitulia kimya akisubiri maelezo kamili. Nataka kujua kesi ya mtu aliyekamatwa na madawa ya kulevya alafu akaachiwa eti kithibitisho kimepotea mikononi mwa polisi. Unaweza kujielezea hili? Ndio mheshimiwa. Aya, nakusikiliza. Nilimkamata mtuhumiwa akiwa na madawa ya kulevya akiwa na kiritano na begi lake. Na hii ni baada ya kukutana naye ndani ya daladala kisha akawa anashtuka shtuka hivi, kwa nikaamua kumfanyia uchunguzi kama kazi yangu inavyoniruhusu.
Basi nilimkamata na kumleta kituoni hapa katika kituo cha polisi, na ushahidi niliukabidhi katika chumba cha kuhifadhia ushahidi, na shangaa asubuhi anaachiliwa. Nikamuuliza mkuu msaidizi, ananiambia kwamba eti ushahidi hamna, ikiwa mimi nilikuwa nimeukabidhi katika ofisi ya kuhifadhia ushahidi. Hayo maelezo yako ni ya kitoto kabisa. Unadhani nani atakaweza kuelewa Kennedy? Yaani ushahidi upotee polisi? Ushahidi tena sio tu ushahidi. Ushahidi wa madawa ya kulevya yapotelee ndani ya kituo cha polisi? Hivi nani mkaguzi wa polisi? Ni mimi mkuu. Sasa nataka kuwafahamu hao wapuuzi wote walioweza kushiriki kupoteza ushahidi huo. Hili ni jambo la aibu. Yaani ushahidi unapotea ndani ya kituo cha polisi? Nitashughulikia hilo mkuu. Ndani ya wiki moja kazi hiyo imeshaisha au lete barua kuacha kazi hapa. Alizungumza kwa hasira na vitisho vingi wakati anagonga meza yake. Kennedy aliinuka na kutoa heshima kisha akatoka nje. Mtoto mdogo kabisa wewe. Yaani kwanza una miezi 9 ndani ya kazi, alafu unataka kutuingilia sisi wakubwa wenye zaidi ya miaka 20 hapa? Aliongea mkuu wa kituo akiwa anajiongelea mwenyewe. Alifyonza na kutupa ile faili la Kennedy kwenye dustbin, akiamini wiki itaisha na Kennedy hatakuwa na kazi tena. Kennedy alirudi katika chumba cha kuhifadhia ushahidi na kuanza upelelezi wake. Kwa hiyo tofauti na mkuu msaidizi hakuna mwingine aliyeingia hapa ndani. Na kwa nini uingize mtu ndani ikiwa sheria ni kwamba ni wewe ndio unaruhusiwa kutoa ushahidi? Inspector, ningekataje sasa jamani? Nani mkuu wangu wa kazi hapa? Kennedy alimtizama askari yule na kusema, sawa. We hauna makosa. Hauna makosa yoyote. Alikaa chini ya mti huku akianza kurudisha kumbukumbu kwa matukio kadhaa ya nyuma yaliyowahi kutokeaga katika kesi kama hizo. Mara nyingi mkuu msaidizi anaonekana kupendelea sana kesi za madawa ya kulevya. Na pindi anapokuwa anazingilia kesi kama hizi, basi watuhumiwa hufa au vithibitisho kupotea. Sihitaji kumfikiria vibaya, ila sitaki pia kupoteza kazi yangu. Niliahidi kwamba nitalilinda na kulitumikia taifa langu katika haki na kweli. Aliinuka na lengo lake likiwa ni limoja tu, kuweza kumfuatilia ASP Isa, yani mkuu msaidizi. Siku ya kwanza katika siku 7 alimfuatilia na hakuona chochote cha ajabu. Zilipita siku 4 akizidi kumfuatilia na bado hakuwa na jawabu lolote lile. Sema mawazo yangu yamenipeleka pabaya sana, alijisema moyoni akiwa yuko ndani ya gari la polisi, ila ghafla alihisi ameona kitu ambacho kilimfanya ayakodoe macho yake barabara. Huyu mtu. Alimtizama mtu yule kwa makini aliyekuwa akiteta jambo na Isa huku akimkabidhi kibegi. Sasa huyu jamaa ASP alimpiga risasi na kumua kabisa mbele ya macho yangu mimi. Wakaja watu na kuchukua mwili wake. Hii ina maana gani? Kwani huyu mkuu msaidizi na watu hawa ni kitu kimoja au vipi? Alizidi kujiuliza tu, na hata alipofika kituo cha polisi alihitaji majibu ya maswali yake. Hivyo alitazama kama kuna aliyekuwa amemwekea umakini, na baada ya kujua kwamba hakuna aliyemwekea umakini, alizama ndani ya ofisi ya ASP Isa kisha akafunga mlango. Alianza kukagua draw zake na kulikuwa na makaratasi tu ya kawaida. Alivuta draw moja ya juu na ilikuwa imefungwa. Alivuta ya chini nayo pia ilikuwa imefungwa. Alitoa kisu kidogo na kubinua upande wa draw uliokuwa umelokiwa na kufungua. Hapo alikutana na kete zile zilizokuwa zimeletwa kama ushahidi pale kituoni. Kumbe nilichokiwaza ndo sahihi eh? ASP naye ni miongoni mwao eh? Asa natakiwa nifikishe taarifa hizi kwa mkuu wa kituo ajue kabisa kwamba ASP ndo tatizo. Alifungua draw ya pili na hapo alikutana na risasi za bandia. Kennedy alishangaa sana. Ha? Alicheka na kuzidi kusema, kumbe alikuwa akiwapiga risasi feki. Hii inamaanisha kwamba hata wale watu waliokuwa wakijifanya kwamba ni ndugu wa marehemu na wao pia lilikuwa lao ni moja. Sasa ili kukamilisha ushahidi huu lazima niwapate watu wote hawa. Alipiga picha kila alichokuwa na kihisi kitaweza kumsaidia kwenye upelelezi wake. Sasa alizidi kuweka umakini zaidi hadi usiku alibaki akimchunguza tu. ASP Isa alikutana na baba yake na haya ndio yalikuwa mazungumzo yao. Yule mtoto ndo kidogo alianza kunifuatilia, ila kwa sasa hivi nimeshaweza kumwandalia kesi. Nafikiri kwamba kesho tu atakamatwa, kwani nimemtuma yule Nixon, yule askari wake karibu, akayaweke madawa ya kulevya yale yaliyokuwa yamepotea juzi ya chumbani kwake, ili yeye aonekane kwamba ndiye aliyeuficha ushahidi. Safi sana mwanangu. Yaani tangu uingie ndani ya polisi biashara zangu yani inafanya kwa amani sana. Sina muda wa kuweza kumsumbua tena CP, yani mkuu wa kituo pambana na hawa askari wadogo wadogo hawa. Wewe ndo unawaweza sana.
Ni kweli baba, hata cheo hiki si pia alinipatia tu, ila hakikustahili kabisa kuwa changu, bali cha huyu anayetusumbua sasa hivi. Kenny alizidi kushangaa kwani alikuwa anayapata mengi mapya akiwa yuko pale pale. Mkuu wa kituo aliingia akiwa na kibegi chake kisha akamwaga madawa kulevya mezani. Aha, mzigo mpya huu unaonekana tu kwa macho yani. Bwana Isa aliongea na kukata kisha kanusa. Ehe, chenyewe hichi jamani. Kenny alianza kurekodi tukio lile. Alafu yule mfanyakazi wako mdogo mdogo yule nimempa mtihani, najua kwamba ataushindwa tu, hivyo muandalie barua ya kuweza kumfukuza kazi. Mkuu wa kituo aliongea. Haina haja, maana kesho tu atakamatwa kwa kukutwa na madawa ya kulevya ndani ya chumba chake, pia ndo ushahidi ule ambao ulipotea kituo cha polisi. Aliongea ASP Isa. CP Tumaini akamjibu, anakuja kwa kasi sana huyo dogo, ila sema ndio hivyo tumeshampoteza. Cheers. Waligonga cheers na kufurahia maovu yao. Halo? Ndio. Ah, kwa hiyo umeleta jumla ya viungo vingapi sasa? Aisee, maini 10. Inatosha nini? Mnajua kabisa kwamba viungo vya binadamu vina hela kiasi gani, alafu mnasema kwamba eti maini 10 tu? Vipi kuhusu figo ziko ngapi? Acheni upuuzi basi. Nendeni huko disco, kamateni hayo makubuho yanayozulazula ovyo, kesho viungo vikamilike tuvitume bandarini. Bwana Isa alikuwa anaongea na simu kisha alikata na kuiweka mezani. Ah, imekuwaje? Aliuliza babake na Isa. Hawapuuzi yani. Eti mpaka sasa hivi bado hawajaweza kukamilisha idadi ya vile viungo tunavyotakiwa kufanya. Ni tuhakikishe kwamba leo tunakamata watu wengi zaidi tena. Ngoja mimi niwaache hapa nihakikishe kwamba zoezi linakamilika. Isa aligubia kinywa chake kisha akaondoka na kuacha. Ha? Kenny alibaki kushangaa na mwisho palikucha tu na maskari walikuja wakiwa na search warrant kisha wakatafuta chumba chake na hakuweza kukuta chochote kile. Kuna nini Nixon? Mbona sielewi? Hata mimi sielewi inspector, yani tunafuata tu order. Alijibu Nixon huku akiwa anazidi kutizama mahali ambako alikuwa ameaficha yale madawa ya kulevya. Mbona tizama sana kwa umakini hapo, kuna kitu umekiweka hukioni? Nixon alishtuka na kujibu kwa haraka haraka. Hapana, hapana inspector, nitakuwa tu nimeweka nini sasa? Ah, tuondokeni. Waliondoka na asubuhi ya siku wazazi wengi walikuja kituoni kushitaki juu ya upotevu wa watoto wao. SP Isa alijibu, tutapokea taarifa zenu baada ya masaa 24. Sasa hivi tunaomba mrudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kuwatafuta ndugu zenu. Wananchi walizidi kulalama kwani walikuwa zaidi ya wananchi 20 walikuwa wamepotea. Waziri wa Usalama na Ulinzi baada tu ya kupokea taarifa hizo kutoka kwenye vyombo vya habari aliweza kumpigia IGP akihitaji maelezo zaidi ya tukio lile. Kenny akiwa pale alishangaa kumwona mama yake akiwa analia. Mama, Kenny aliita. Mdogo wako jamani, mdogo wako Kenny hayupo nyumbani, Jeni hajalala nyumbani, nahisi kwamba amerudia ile tabia yake ya kutoroka na kwenda disco. Kwenda disco usiku. Kenny alihisi kama kengele ya hatari imelia masikioni mwake na kukumbuka tabasamu la ndugu yake huku akiwa anajikumbusha maneno ya Isa kuwa walikuwa wanahitaji idadi ya viungo viweze kutimia kabla ya kuvisafirisha. Maini na figo, maini na figo. Viungo hivyo alivikariri sana na kuvuta picha ya mdogo wake. Hapana, inabidi nimtetee mdogo wangu. Pia nilitetee taifa langu. Video hii ya uchafu wao nampelekea waziri moja kwa moja, maana siwaamini hao watu hata kidogo. Kenny alichukua simu yake kisha akashare naye ile video na kumwambia, mama, yatapita masaa 5 bila mimi kurejea. Kuna video hapa, utawasha data kisha utagusa hapa na hapa, alafu unamalizia hapa. Ni nini hii? Aliuliza mama yake. Hiyo ndo njia mimi na Jeni kuweza kupatikana, alijibu Kenny. Unaenda wapi? Kulilinda na kulitumikia taifa langu kama nilivyoweza kuahidi mama. Kenny alimbusu mama yake na kuondoka. Kuna kitu Kenny anakifahamu, embu mkamateni mama yake na hicho alichompatia tukione, alisema Isa. Mama yake na Kenny alikamatwa na kutupiwa ndani ya gari kisha wakachukua simu yake na kuitizama. CP kimenuka. Yani Kenny anarekodi ushahidi kwamba sisi tulikuwa tunafanya biashara chafu, yani chini kwa chini. Tunafanyaje hapa? Alikuwa anaongea ASP Isa akiwa anaongea na mkuu wa kituo Tumaini. Oh shit, inawezekanaje hii jamani? Aliongea mkuu wa kituo. Alijiuliza na kusema mpigie simu na umwambie kwamba tutamuulia mama yake kama video hiyo ataweza kumuonesha mtu yote yule. Isa alimpigia simu Kenny na simu ya Kenny ilikuwa iko bize.
Waziri wa Ulinzi na Usalama akasema, "Samahani, niko bize kijana." Waziri alimkatia simu Kenny na hapo hapo simu ya waziri iliita. Halo. Mkuu wa kituo akaanza kuongea. Waziri, kuna tatizo kubwa sana. Yaani jana wakati tulikuwa tunakamilisha biashara zetu, waziri, tuna tatizo kubwa sana. Yaani jana wakati tulikuwa tunakamilisha biashara zetu ili uweze kutuma ule mzigo, kuna ka inspector hapa kalituona na hatujui kwa sasa hivi anaelekea wapi kupeleka hiyo video. Anaitwa Kenny? Aliuliza waziri. Ndio waziri. Alikata simu na kumpigia Kenny ila alikuta simu iko bize. Niliapa kulilinda na kulitumikia taifa langu. Sijali kuhusu ndugu zangu, kwa sababu ikiwa nitajali kuhusu wao, nafsi nyingi zisizokuwa na hatia zitazulika kila mara. Alikata simu Kenny baada ya kuongea hayo na Isa alizima gari na kuanza kulia. Simu yake iliita, alikuwa ni waziri anapiga. Kenny aliita, "Hello." Waziri akajibu, "Hebu fanya haraka kijana, na dakika 5 kwa ajili yako." Alikata simu na kubaki akiwa na hema huku akiwa anaomba Kenny aje kwake, pia ndugu zake nao waweze kuletwa. Kenny alifika katika jumba la waziri akapokelewa kwa ndelemo na waziri, hali iliyomchanganya hata yeye. Aliingia ndani na waziri alimwambia, "Leta hiyo video tuione." Aliingiza mkono wake mfukoni na alipotaka kumpa alisita na kumtizama. Umejuaje kama niko na video? Mama yako na mdogo wako wako njiani wanakuja hapa. Aidha unipe video au uletewe maiti, sababu wewe pia utakufa. Alitoa bastora na kumnyoshea Kenny aliyetikisa kichwa chake. Alipiga namba za dharura za polisi pasina waziri kugundua na kubaki akiwa anazungumza. Ah, kumbe na wewe waziri ni wale wale tu. Yaani mnaua watu na viungo vyao mnauza. Mnauza madawa ya kulevya yote au mnayafanya ya nini ikiwa ninyi mlikula kiapo kwamba mtalitumikia taifa hili? Si mliapa nyinyi? Bwana mdogo, usijifanye unajua sana nchi kuliko sisi tuliokuwa tuko huku juu. Wewe ukitaka kuishi maisha ya amani, acha kufuatilia watu wakubwa. IGP aliwafuatilia mazungumzo yale na sasa walianza kutafuta location mahali mazungumzo yale yanapokuwa yanatokea. Kwa nini lakini mlifanyia taifa hivi? Alizidi kuuliza Ken kwa uchungu kweli kweli. Taifa hili ndilo wafanya nyinyi mkawa mnakula na kupendeza namna hii. Taifa hili ndilo ambalo lilikuwa linakufanya wewe ukaishi kwenye jumba la kitajiri na kutembelea magari ya kifahari. Sasa kwa nini? Kwa nini lakini? Mlango ulifunguliwa na alizama ndani Isa akiwa na mamake na Kenny alimsukuma kisha akamfuata waziri. Video iko wapi? Bado anayo. CP mkuu wa kituo aliingia akiwa na mdogo wake na Kenny pamoja na baba yake na Isa. Video iko wapi? Baba Isa aliuliza. IGP naye akawa anaongea. Andaeni magari ya polisi, tunaenda kumkamata huyu waziri wa kipuuzi sana huyo. Isa alikata simu ya Kenny na Kenny hakukubali kabisa kumpatia kirahisi, hivyo walianza kupambana. Walipambana na Kenny alizidiwa nguvu na Isa. Mwache kakaangu. Jenny aliongea na alimfuata Isa na kuanza kumng'ata. Baba Isa alitoa bastola yake na kumpiga kati kati ya kichwa huku Kenny akiwa anashuhudia tukio lile. Jenny aliita. Mama Kenny akiwa anamsogelea mwanae naye alipigwa risasi ya kifua, bastola zote mbili zikamwelekea Kenny. Hiyo simu unatoa hutoi? Aliuliza waziri, na Kenny alibaki akilia tu, na Isa alitoa ile simu. Hapo alishtuka baada ya kuona ilikuwa iko on na maongezi yao yote yalikuwa live ndani ya kituo cha polisi. ASP Isa alisema, "Oh shit, ametuuza." Hapo hapo ving'ora vya polisi vilisikika kila upande na wote walianza kukimbia. Na baada ya wiki kupita, adhabu ilipita juu yao wote, huku Kenny akipandishwa cheo na kuwa mkuu wa kituo. Alikula kiapo kwa mara nyingine ya kulilinda na kulitetea taifa lake. Ila mara hii machozi mengi yalikuwa yakimbubujika, kwani hakuwa hata na ndugu mmoja mbele ya macho yake. Huo ni mwisho wa simulizi fupi, lakini ngoja tukitoka hapa tuingie katika simulizi nyingine fupi right now, ili kuendelea kujifunza kupitia simulizi hizi fupi na nzuri zinazokuwa zimeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Twende tuisikilize na hii hapa inayoitwa Tego. Lakini kabla tuanze simulizi nyingine, nikukumbushe kwamba simulizi imetungwa na Bibi Sarma Rashid Ramadhan, ndio mtunzi wa simulizi fupi Mzalendo wa Kweli. Twende tuianze simulizi nyingine inayoitwa Tego. Ni simulizi fupi kwa ajili ya kuendelea kujifunza kupitia simulizi fupi.